ECCT leo tumeweza kuorganize hili zoezi, lengo ikiwa ni kupata takwimu ambazo zinakuwa zinachafua mazingira, hususan swala zima la taka za plastiki, na tupo na mfumo ambao tunautumia katika kuhifadhi data ama takwimu ambazo tunakuwa tunazipata kwa ajili ya kuja kupata suluhisho kwa tatizo la plastiki ambalo linaikumba jamii yetu, hususan mazingira na haswa mazingira ya bahari. Kikubwa zaidi ambacho tunakifanya katika hiyo platform yetu ni kutenganisha aina ya plastiki na kujua ni aina gani ya plastiki ambazo zipo zaidi na ambazo zinanunulika na zisizonunulika. Lakini sambamba na hilo, zile plastiki ambazo zinakuwa zinafanywa urejeshaji tunazipeleka kwa watu wanaofanya urejeshaji kwa ajili ya kufanya matumizi ya baadaye na sio kuzirudisha tena zikaenda kuchafua mazingira kule dampo na zikarudi tena huku. Msukumo ambao tumeupata ni kutokana kwamba mazingira yetu ndio uchumi wetu. Kwa hiyo kama mazingira yetu yatakuwa machafu, inamaanisha kwamba hata watalii watapungua katika kutembelea fukwe zetu. Tukiangalia sasa hivi tunaangalia uchumi wa bluu, ambao uchumi wa bluu umelenga katika bahari. Kwa hiyo kama sisi kama vijana tukaona ni vema tukaunganisha nguvu ya pamoja na taasisi mbalimbali ili tuweze kulikamilisha hili na kutoa hamasa kwa jamii yetu waweze kushiriki na kuyatunza mazingira yao. Kwa watumiaji, kikubwa wanachotakiwa kuzingatia ni kuweza kuhifadhi ile chupa ambayo anamaliza kuitumia ama kile kitu anachokitumia na sio kukitupa. Kwa sababu anapokitupa sio kwamba anakuwa ametupa kwa ajili ya yeye, lakini anachafua mazingira ambayo yayo mazingira yanakuja kutuletea madhara sisi wenyewe, lakini pia kwa samaki waliopo baharini na viumbe waliopo baharini. Kwa hiyo nitoe rai kwa raia wote waweze kuweza wenyewe kwa wenyewe wakaweza kuwajibika katika kuyatunza mazingira, sababu tunajua kwamba anapokuwa mmoja mmoja anawajibika, ndio hata uchafuzi wa mazingira utakavyoweza kupungua kwa kiwango kikubwa.
Utalii tunategemea kabisa mazingira. Kwa kama mazingira yetu hayatakuwa safi, inamaanisha hakuna utalii. Tupo kwenye uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu unatokana na bichi. Maana kama bichi ikiwa chafu, ina maana hatutapata huo uchumi wa bluu. Kwa kama tukiwa kama wadau wa utalii kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii, tulipata wasaa kuja kushiriki kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.